That the first accused person before this court shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya.
Hey guys, acheni tupigie Judge Nzioka salute cause let me tell you guys, this woman have fought for the fellow women. Acheni tumpigie salute. Moja, mbili, tatu. I wish ningekuwa polisi. Ama babangu angekuwa polisi. Nakwambia ningemwambia tuandamane moja kwa moja. Tufike pale kotini Milimani pale kwa court tupigie judge salute cause let me tell you guys, yani tumekaa hapa tukijiuliza, yani hii itaendelea mpaka lini? Let me tell you guys, mumeona venye wanawake wamekuwa wakiuliwa now and then, yani kila wakati tunasikia tu ni wanawake wanauliwa, kuchao ni wanawake. But let me tell you guys, today is one of the happiest happiest day for our life as women guys. Mimi kwangu najua wengine hawajafurahia cause maybe kuna wale walikuwa wanammezea mate wanaona hey, huyu yani hii mali safi hivyo itaenda jail tu hivyo iende ikakae kule na ni mali safi. But let me tell you guys, for the first time, yani nimesikia roho yangu imefurahia for the first time. Sasa kutoka leo sitakuwa nasema ati Kenya yetu haina justice, nitakuwa nasema kuna justice, although wengine wananyimwa, but there is justice guys. I'm so happy. May God bless Judge Nzioki cause yani hii kesi tu ameipeleka tu vizuri and I'm happy she have got the courage. Watu wengi wamekuwa pale wakisema oh, hii kesi itaenda tu hivyo. Oh, wengine wakasema ati atapewa 40 years. 40 years na nani? Umesikia venye jaji amesema, hata hakuwa anacheka. Guys, acheni niwaambie. Hey, but hao majudges by the way wanakuanga serious. Unaona venye anasoma hiyo case, she's like this. And hakuna kucheka. Hakuna kucheka. Mama wa watu ako serious. Nikasikia ametaja death sentence. We, nikasema finally justice have been served guys. Hmm? Achani niwaambie, hey, lakini hii kesi ya Monica Kimani guys, hey, hii kesi imekaa. Hii kesi imekaa for long. 6 good years. But achani tuseme Mungu ni mwema, Mungu ni wa huruma, cause finally justice have been served. Acheni aende akae huko jail, ndio pia ikuwe funzo kwa watu wengine. Guys, hizi vifo zimekuwa mingi sana, and let it pia ikuwe funzo cause kuna watu wale wanajisikianga wako famous, wako na kaufame fulani ama wako na pesa fulani, wanaona like okay, wako juu ya roho. Acha ikuwe funzo, waseme hii, waone hizo pesa zao ama huo ufamous wenye wako nao ai hauna maana. Sometimes itafika mahali kama ni kuua mtu haitakuwa na maana tena, utaenda kukula sasa pale. Hey, hey, it's not a joke, let me tell you. Unaona sasa Jowie mahali anaenda, si hadi atapelekwa jera ya Runda ama apelekwe ati jera ya Karen, cause yani yeye mwenyewe alikuwa na pesa wapi? Kamiti direct, na unasikia ni death sentence, eh? Sasa hata tuseme maybe kama rais atakuja sasa apunguze vyenye huwa zinapunguzwa, sasa yeye ataenda life sentence. Unasikia, yani yeye ni death sentence, yani ni kifo. Kama watu walikuwa wananyongwa, tuseme sasa Kenya ni zile nchi za kunyonga kama zile za Waarabu kule Saudi Arabia. Unajua leo hii leo hey, guys, ingekuwa mbaya cause Jowie saizi Jowie angekuwa tu anaandaliwa tu vizuri, anaandaliwa tu vizuri, aende apelekwe mahali, na kuna ile kitu ya kunyonga mtu awekwe pale anyongwe kak, na hiyo ishia hapo, yani watu wasikuwa wanamuona tena cause hata umesikia vyenye Jaji Nzioki amesema kuwa yani mwili ya Monica Kimani yeye mwenyewe aliiona, amesema mwenye alifanya hivyo ni mnyama. Cause yani hiyo mwili venye ilikuwa imefanyiwa ni mtu mwenye hakuwa na huruma hata kidogo, na ndio amesema mimi Ile judgment nitatoa hapa itakuwa inatoshana tu na kitu yenye alifanya. Cause yeye mwenyewe anasema mimi niliona hiyo mwili. Na amesema mimi hata siwezi taka hiyo iwekwe hapa. Cause hata nyinyi mtaona kweli mtu mwenye alifanya hiyo kitendo alikuwa mnyama mkubwa sana. Ha? Ni mnyama na haogopi ati Joy amesimama hapo. Hakuwa anaogopa. Amesema ukweli. Amesema mwenye alifanya hivyo ni mnyama na judgment yenye atatoa, yenye ametoa saa hizi inatoshana tu na kitu yenye alifanya. I thank God. And I thank God hii kesi ilichukuliwa na mama, mtu mwenye anajua uchungu wa kuzaa. Uzae mtoto alafu uangalie uone mtoto wako ameuliwa hivyo kinyama. Ile tu time Monica, nani, huyu dem mwenye aliuliwa na Joy, star yake ilikuwa ishaanza. Monica Kimani, star yake ilikuwa ishaanza kusign, ndio ina sign sasa, ndio ameangukia deal ya pesa, deal nono. Alafu huyu jamaa anakuja tu kummaliza tu hivyo. Familia yake ilikuwa imedhani imeomoka, alafu shetani nyingine hapa, mnyama wa mtu. Jaji ndio amesema, si mimi nasema. Jaji amesema mwenye alifanya hiyo kitendo ni mnyama. Amesema mwenye alitenda yani ni mnyama kabisa, na ndio amesema huyo mnyama acha apewe tu ile adhabu inatoshana na hiyo kitu. Guys, I'm so happy for the first time, yani nimefeel in this country there is justice. There is justice. Hata kama imekuwa delayed. Hey guys, finally, finally watu wenye mlikuwa mnasema ati atafungwa 40 years. Ati 40 years ati if it will be subtracted 40 years ikihesabiwa usiku na mchana ati itakuwa ni 20 years. Hey, mulisikia wapi? Na ikuwe funzo. Mimi hata nataka huyu judge sasa, zile kesi zote za murder zenye zina happen kwa hii nchi, I know ni mingi, apewe yeye mwenyewe, apewe adeal nazo, awatume wote to death sentence wote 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 wote, ndio at least hii nchi yetu watu waache kuuana. Na mimi hata sijui kama hiyo law mbona ilifungangwa. I wish ingekuwa ile ya kunyongwa kama kule Saudi Arabia, yani anapelekwa kwa kile kinyongo, yani kuna kuanga na nini. Guys, kama humjui venye watu huwa wananyongwa na hizo nini, watu wa siku wa juzi hawa wa 2000, mwende mjui hizo, and then Google muangalie venye watu huwa wananyongwa. Ha? Kuna ile kitu inakaa kama panga unawekewa hapo na unakuwa slaughtered mara moja kwa na hiyo inaishia hapo. Ikuwe funzo, mtu asifikirie ati utaua mtu na we uendelee tu kukimbia tu huku. Ha? Unaua mtu alafu unaendelea kukimbiza hizo mavitu huku kila mahali. Haiwezi, haiwezi. Joy alikuwa ashafikiria sasa, asha move on na life. Kunyaduana hapa na pale. Nilikuwa nimeona mpaka alikuwa na mwanamke pale, ati alikuwa hata amemzalisha mtoto, ati ni wife. Afikiria maisha yake itaendelea, na wazazi wa Monica Kimani pale tu wanalia. Aha. And I thank God nani Jackie Maribe. Na kama pia yeye alikuwa kwa hiyo case na maybe kitu yenye ika happen yeye hakupatikana ndani. Because hatuwezi jua, maybe alikuwa tu pale, hatuwezi jua kama alikuwa hapo pia yake Mungu tu atamuanika siku moja. But I'm so happy huyu judge, Mungu ambariki. Guys, mi sitaongea sana, but mimi nilikuwa tu nakuja kuambia me I'm so happy finally justice have been served. Na najua hii itakuwa funzo kwa watu wengine wenye huwa wanaua tu ovyo ovyo. Guys, kuna huu Stacy Babe ameuliwa juzi. Kuna mazishi ilikuwa leo ya huyu msichana anaitwa Joan Nzomo, Burwa Nzomo, mazishi yake ilikuwa leo. Au ni wasichana wawili wenye hata huyo Nzomo ndio alikuwa anazikwa leo. Stacy hata hajazikwa hata leo, hajazikwa, watu wanafanya ile mchango TikTok ndio azikwe. So ni funzo guys. I'm so happy and thank you so much judge. I wish upewe tu nini kama hizi zingine. I know it's not easy, but we tumeona yani we can trust you. We can trust you in this. Hapo umefanya kazi. Guys, if you are happy, just comment below. If you are not happy, comment below na useme mbona hujafurahia. Mimi nimefurahia cause nimejua yani imekuwa funzo kwa watu wengine na justice have been served. Ni hapo, ni hapo hapo, ni hapo hapo. You guys, I'm so happy. I thank God.